Tulipofikia so far, timu zetu saizi tuna imani zinaweza kufanya vizuri kwa sajili tu walizozifanya. Ukiangalia Singida, ukiangalia Azam, ukirudi hao tuliowashuhudia jana,
Imani ni kubwa sana sana.
ni kubwa.
Ya, yani ikitokea kuna mtu
Yaani leo Singida anatoka nenda Rwanda, unasema ah, katoka kushinda nani Kagame.
na sio kushinda tu, ana timu nzuri ya kiushindani, ana benchi la ufundi zuri kabisa, yupo na kocha wa viwango kabisa. Timu ambayo yupo nayo wachezaji wake wengi sana washacheza sana hizi level. Hapo kina Chama, kina Ucho wameenda kuongeza pale uzoefu na ubora pia. Mwalimu shamzungumzia, wachezaji ambao walikuwa nao msimu uliopita, wana timu nzuri ambayo ya kuweza kushindana. Yaani hizi level za kina Lyon sio za kuwasumbua. Maybe akifika group stage huko na kuendeleza ka story nyingine. Azam Football Club hawa tumeshawaimba mara nyingi.
Kwa hiyo
Mara zote tumekuwa kitolewa na timu ambazo wamezidi ubora kwa parefu sana. Kwa msimu huu naamini ni msimu ambao wanaweza kafanya jambo. Yaani Azam kutolewa na Al Merrikh Bentiu kusema kweli atakuwa ni maajabu ya dunia. Yaani kweli hata kama Azam wana hizo shida, lakini sio kwa kutolewa na Al Merrikh Bentiu ya Sudan Kusini.
Maajabu ya dunia. Okay, kwa mujibu wa kanuni zilivyobadilika, manake hao wote wameanzia hatua ya awali. Kwa hiyo judgment tu naamini tutakapokuja kuona kwenye wana mechi ngapi kwanza kabla ya group stage?
Hatua ya kwanza ya awali. 4.
Wana mechi 4. Ila wapinzani manake ni wawili.
Of course.
4 kwa home and away. Si ndivyo eh? Kwa hiyo unacheza na wapinzani wawili before hujaingia group stage.
Wapinzani ni wawili kabla ya hatua ya makundi.
Kwa hiyo baada ya hapo kutoka kuna draw nyingine.
No, tayari ndio shapangwa. Na ruti zipo.
Na manake okay, Yanga manake Yanga akipita naye atakutana na Simba pia vivyo hivyo.
Kwamba ukishinda kwa huu utakuwa mshindi kati ya fulani na fulani. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo ulivyoangalia wapinzani wote mpaka hapo bado possibility ya group stage timu zote ni kubwa sana.
Yes, ni kubwa sana. Yeah.
Na okay, sasa bwana tuondoke hapo. Tuendelee kupeana updates kile ambacho kinachoendelea kwenye hizo timu bwana. Jana tunafahamu shughuli ambayo iliyotokea ilikuwa ni mechi ya ngao ya jamii. Hii ni ya hisani, kurejesha kwa jamii kile ambacho kilichopatikana, kuwasaidia wenye uhitaji. Si ndivyo ndugu zangu eh?
Bila shaka.
Sasa ile game ilivyotamatika na leo tunazungumzia wawakilishi kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, tunazungumzia kwenye ngo nzima ya quality. Mengi yameibuka, minong'ono na baadhi ya vitu vingine vingi tu, hasa katika upande wa kikosi cha Simba. Upande wa kikosi cha Simba bana, mpaka mwenyekiti anadai kwamba yeye kwa upande wake washakubaliana kwenye kile kikao walete waamuzi kutoka nje mechi za Simba na Yanga.
Simba. Kwamba imekuwaje mmekuja wa nyumbani?
Anakuaje?
Imekuwaje machezesho ya bongo wenzetu?
Sasa kwenye minong'ono na baadhi ya vitu vingine kwenye vijiwe vyetu vile vya kahawa, mashabiki wengine wa Simba na wadau mbalimbali wazungumzia bwana issue nzima ya Elie Mpanzu. Huyo Elie Mpanzu mbona anaonekana anashindwa kumudu hizi game kubwa na kupa of course kwa ajili ya matokeo kuibeba timu, imekuwaje? Ama kauli ya kocha Fadlu Davids kwamba alikuwa sahihi kusema kwamba timu haina X factor before dirisha halijafungwa. Mnaikumbuka ile kauli ya kocha? Sasa mwana kwenye video vyetu vya kahawa tukamtafuta Teacher Sama, yeye kwa upande wake nini mtizamo? Kwanza akatupa tafasiri sahihi ya X factor. Tunapozungumzia X factor tunazungumzia mtu wa namna gani, lakini yeye kwa upande wake na anavyomtizama Mpanzu ni miongoni mwa hao wachezaji, lakini je, kumzungumzia kwamba hajaibeba timu katika mazingira ya hizi game kubwa ni sahihi ama ni kumkosea heshima?
Tunaposema X Factor players kwa Kiswahili cha haraka haraka unaweza ukasema ni wachezaji wenye tija au ni wachezaji wenye vipaji maalum au wenye ubora. Hawa ndio X Factor players. Sasa kocha alipozungumzia wakati ule kwamba Simba inahitaji X Factor players na ahadi ilikuwa kuelekea sasa kwenye usajili huu unaokuja, wanaenda kutafuta wachezaji ambao watakuwa na hizo sifa na X Factor players. Labda kwa haraka haraka tunaweza pia hata tukaongeza maswali hapo. Je, hapa nchini kwetu tunao aina ya hao waliokuwa na wasema, au ndani ya Afrika na wazungumzia ni kina nani ambao sasa yeye alikuwa anawaza waje pale Simba, na katika huu usajili uliofanyika wamo au hawamo? Lakini kwa kauli yake yeye mwenyewe inaonekana kuna aina fulani ya wachezaji ni kama alihitaji wawepo, lakini bahati mbaya hawakupatikana, ila ni kama anaweka hitimisho la kwamba dirisha limekwisha fungwa, waliopo ni hao na wanakwenda kujipanga kufanya efforts za hapa na pale, ili sasa katika hao wao waliopo tija ipatikane. Sijui sasa kama na vipaji vya kipekee na ubora vinaenda kuzaliwa humo ndani yake. Tukienda kwa Elie Mpanzu, Mpanzu kusema ameshindwa kuonesha uwezo wa kuibeba timu, au kubeba kuipa matokeo kwenye mechi kubwa. Sijui tutakuwa tunalenga mechi kubwa zipi. Amefanya vizuri kwenye ligi msimu huo uliomalizika, hata kwenye mashindano ya CAF Confederation alikuwa na mchango mkubwa mpaka timu ikafika fainali. Sio hatua ndogo hiyo. Lakini sasa wengi watakuwa wanamtazama Mpanzu zaidi, nafikiria kwenye mechi mbili za dabi alizocheza. Tunaposema ameshindwa kuamua matokeo, sijui tunalenga nini. Kwa mimi ninavyofahamu, matokeo yanaamuliwa na idara zote tatu, kwa maana ya ulinzi, tutakuja eneo la kati na eneo la ushambuliaji, vyote vinategemeana. Unaweza ukawa na washambuliaji wazuri wakafunga goli 3, lakini eti ukafungwa goli 5. Hapo hatuwezi kusema sasa akina Mpanzu katika eneo lao la mbele wamefanya vizuri, bado matokeo ya jumla timu itahukumiwa kama timu. Kwa hiyo Mpanzu kama Mpanzu, tukimtazama katika mechi za dabi alizocheza, mechi iliyopita alicheza vizuri na kuna wakati alioweka Yanga kwenye msukosuko mkubwa, na alikuwa mpaka hata na attempts za juhudi kubwa sana ambazo zilielekea kuzaa matunda. Kuna wakati unaweza hata ukasifia juhudi za goalkeeper.
Okay, lakini vipi kuhusiana na mchezo siku ya jana? Kiwango cha Elie Mpanzu, na hapa ndo lawama zimekuja zaidi kwamba huyu naye bwana anafikia bwana, jana alikula sabu pale bwana. Sasa kama anafikia pahala mchezaji tunayemtumainia.
Bao kinamuita. Bao ndefu zinamuita.
Hii hapana bwana.
Kwa mechi hii iliyopita, Mpanzu kama Mpanzu siwezi kumzungumzia yeye peke yake nje ya Simba kama Simba. Wachezaji wana sifa zao. Siku za nyuma kulikuwa na viungo wengi wazuri ambao walikuwa wanaitwa namba 8 kama neno la jumla. Hawa walikuwa wanakuwa na supplement ya wale manamba 10 wa asilia. Hawa kwa ujumla ndio walikuwa wapishi, wanawachezesha wenzao kulingana na sifa walizonazo. Mpanzu kwa jinsi alivyo, anahitaji mipira ambayo inapenyezeshwa kwenye njia, timu ikiwa inatembea kuanzia nyuma kuja kati kwa kasi, huku ikifungua hizo njia na kupenyezesha kwenye vishimo vinavyojitokeza. Lakini sasa ukitazama kwa mechi ya jana, kuna pasi gani ambayo inaendana na attributes za Mpanzu kama Mpanzu ambazo alipata na hakuzitendea haki? Kwa hiyo timu inacheza, lakini kila mchezaji anakutana na mazingira ambayo yamo tu ndani ya uwanja, sio yanayotengenezwa kwa ajili ya yeye kama yeye. Kwa hiyo kama kocha asipokaa chini na kutengeneza hilo, ili kila mchezaji awe analishwa au kuchezeshwa, hususan hao mbele kulingana na sifa zao, kila mchezaji ataonekana hafai. Kwa hiyo Mpanzu kama alifaa kwenye baadhi ya michezo migumu, hata hiyo CAF Confederation, kwa nini hizi mechi mbili za dabi ndio to draw conclusion au mechi ya jana kwamba ameshindwa kuipa matokeo kwenye mechi ambazo ni kubwa kwa maana ya kuamua matokeo. Kwa hiyo mimi bado naamini Mpanzu ni mchezaji mzuri, na hata wengine wengi ambao wameshakuja pale Simba wakaachwa, kuna baadhi wameondoka kwa sababu timu imekuwa haijengi mazingira mazuri ya kuwawezesha kufanya vizuri kulingana na sifa walizonazo. Ndio kitu ambacho kocha anatakiwa kufanyia kazi. Hata kama sasa ataanza kuwatafuta hao wanaowawaza yeye au X factor, watakuja kama supplement tayari timu ikiwa katika level yake, kwa sababu kwa mechi hizi za Simba na Yanga huwezi kudraw conclusion kwamba huyu mchezaji anafaa au hafai. Hata Chama kuna wakati alizungumzwa hawezi dabi, lakini huyo huyo Chama aliendelea kuisaidia Simba katika michezo mingine mingi tu mikubwa.
Okay, Chama huyo yuko baadhi ya game nyingine kubwa alionekana naye kuwabeba licha ya kwamba kwenye dabi ya kuonekana kwamba akiwika na marehemu Zakaria Hans Popo. Nimeshauliza huyu sio Chama tunayemjua sisi. Lakini huyo huyo Chama baba, Chama watu wanajua shughuli ambayo alikuwa anaifanya. Hizo ndo big games zenyewe. Kwa hiyo inawezekana kwamba mtu
Kwa kaja kwa dabi sio big game.
sasa hii ina mambo mengi. Sasa sisi tunafikia pala tunamuua mtu kisa dabi tu. Kwa hiyo kile kibao kikishatoka hivi unaona kama mtu anatolewa, unaona huyu game bwana ameshachemka.
Kule kumbe shida ni hiyo. Sasa hiyo shida kutuesha hadharani ni ngumu tu kwa kuelewa.
Kwa hiyo tunataka
Hiyo mnaelewana wenyewe ambao mnafanyaga hayo mambo.
hayo mambo.
Kama mtu afanye ndio utamwamisha vipi akuelewe?
Kwa hiyo.
Ngumu sana hiyo.
Okay, turejee hapa. Mwalimu alizungumzia issue nzima ya kuwa na X factor ndani ya kikosi chake. Hatuzungumzii tu labda X factor huyo mmoja ambaye labda alitajwa alikuwa ni nani?
Pesa.
Faisal Salum. Kuna watu wengine ambao maybe ulipaswa kuwa nao kwenye timu. Nakumbuka hata msimu uliopita watu wakawa wanasema sasa timu kama ina Mpanzu tu ndio mwenye quality kubwa. Huyu anahitaji akina Mpanzu kuanzia watano na kuendelea ili timu iwe bora.
Wangapi?
Sasa watano na kuendelea. Lakini pale tulipokuwa tumefikia kanaonekana kidogo, of course kuna changamoto kwamba akiongezewa wachezaji wenye quality Timu itafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Wachezaji gani wengine ambao maybe hawakuonekana jana kutokana na kukosa huduma pia za wenzao? Maana teacher hapa amezungumzia kwamba ukirudi kwenye mechi ya jana, yeye ataizungumzia Simba zaidi na si Elie Mpanzu. Kulikuwa kunaisha ubunifu wale wa viungo miaka ya nyuma nini. Sasa kwenye creativity kama Simba inakosa watu wa namna hiyo wa kumfanya Mpanzu enjoy football, ni ngumu kusema kwamba Mpanzu ata operate kila kitu uwanjani. Kuna wengine ambao maybe tuliwaona uwanjani siku ya jana, maybe walikuwa wanakosa huduma kutokana na ubora baadhi ya wachezaji wengine.
Je, hapo kwa Mpanzu kabla sio kwamba alikosa huduma, bali binafsi tu yeye hakuwa na mchezo mzuri.
Yeye kama yeye.
Huduma alizipata. Mipira kadhaa, yani miongoni mwa watu ambao walipoteza mipira mingi kipindi cha kwanza ni yeye Elie Mpanzu. Na baada ya muda ndo kabisa akataonekana kama matokeo. Kwa haikuwa issue kwamba apati huduma, bali ilikuwa ni issue ni yeye binafsi hayupo kwenye kiwango kizuri kwa siku hiyo. Kwa sababu mara kadhaa alikuwa akipewa mpira, alikuwa anajaribu kumpunguza beki mmoja, wawili, akimpunguza wa kwanza, watatu, mpira ushapotea. Zaidi ya mara tatu amefanya hivyo na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo huyu mtu sio kwamba hapati huduma, ila ni yeye tu labda siku hiyo hakuwa vizuri. Mtu ambaye inawezekana hiyo hoja ya huduma ikawa ni kubwa sana alikuwa ni Steven Desse Mukwala.
Ambaye kuna wakati niliona kama anataka kushuti nje ya penalty box, yani ikiwa mbali.
Kwa sababu muda mwingi alikuwa anapokea mpira kwanza alikuta hivyo katikati ya mabeki na yuko mbali na goli, na hadi ulifikia goli ni parefu sana.
Yuko chini sana.
Kwa hiyo kuna muda unaweza ukakubaliana. Na hata ukitaka utafute ni nafasi ngapi ambazo Mukwala alizipata akiwa kwenye eneo ambalo naamini sasa hapa ni mshambuliaji tumlaumu yeye akashindwa, huwezi kukuta nafasi hata moja. Hapo kwa Desse Mukwala naweza nikaelewa. Na kwa mwingine naweza sema ilikuwa ni plan, kwa sababu Simba jana alikuwa anasema anapiga sana mpira mrefu. Na yeye alikuwa anahusika sana kwenye link up. Unaweza kuona zile nafasi mbili alioikosa Kapombe ni yeye ambaye alipiga mpira mrefu kwa golikipa akamfanyia setup ya kichwa ile ya Shomari Kapombe ambayo alienda kuimiss. Lakini pia nafasi ambayo alimiss Kibu Dennis. Kwenye zile quick combination passes ni yeye na nini ambazo alifanya na Kibu Dennis ambao nafasi Kibu alianza kuimiss. Kwa hiyo wakati mwingine ni hoja tu hawa watu walikuwa wanataka wacheze kwa namna gani. Fulani ya jana ya Simba wao walikuwa hawahitaji kukaa na mpira muda mrefu kwamba apige pasi nyingi sana, labda nafasi wasogee watu wengi kwenye box ndio zipigwe cross kwa namna hiyo. Hoja yao, lengo lao kubwa au plani yao kwanza ilikuwa ni hiyo mipira mirefu ambayo kwa kiasi kubwa iliweza kulipa. Utofauti kuja kutengenezwa na wale watu ambao walipata nafasi na wakaweza kazimiss. Nafasi ambazo wakati mwingine ukiangalia kwa mara ya kwanza unaweza ukalaumu aliyekosa. Lakini pia ukiangalia kwa jicho la pili unaweza kutoa credit kwa golikipa Djigui Diarra kwamba zile save nyingine alikuwa anazifanya hazini za level ya tofauti.
Kwamba alifanya kazi
Inawezekana ingekuwa golikipa mwingine pale tungeweza kuongea vitu vingine. Mfano ile
ambayo miezi michache iliyopita walikuwa wanajua kwamba ameshuka kiwango.
kwa mfano kama ile save ya Shomari Kapombe. Golikipa akishasogea karibu, wengi huwa wanachagua kwenye tobo pale kwa sababu wanaamini huyu atajizanua pembeni.
Na nani alifanya hivyo hivyo pia?
Na Kapombe alichagua pale pale, lakini inawezekana kama bibi akaweza kaisave ile ya Kibu 1 against 1, ile golikipa akisave mpongeze, kwa sababu mara nyingi ile ni zaidi ya big chance.
Kapombe.
Yani
Hivi ile sio nguvu nyingi kuliko akili ama
no, Kibu alikuwa anafanya movement bado ile mpira, kwa sababu ile zile pasi zilipigwa za haraka, kwa nipe nikupe afu kwenye njia akawekewa tena.
movement?
Kwa hiyo ile kwenye kushoot pale kipa hapa shafika. Pale angekuwa ni golikipa mwingine ambaye hayupo active pale, angekuwa bado amesubaa golini na bado angeweza kufunga.
Pale una shoot una chop.
Kwa wakati mwingine hoja ya quality ya Kibu itajajiwa, lakini pia goalkeeper kwa alichokifanya kwangu mimi ni credit kubwa. Djigui Diarra alikuwa na utofauti pale.
Okay.
Mweke goalkeeper mwingine yoyote kipindi cha kwanza pale Yanga yupo nyuma goli 3 au goli 2. Yeah.
Okay. Anyway, tuenda break hapa, tarudi hapa wakanda, tutaniambie pia kwa upande wako kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwa baadhi ya wachezaji wa Simba kwa quality ambayo wapo nayo. Na swali langu la msingi kwako itakuwa kwamba juu ya usajili wa Simba, umetatua changamoto za msimu uliopita ama umeongezeka zaidi? Msikia kama bwana wanyima watu raha kabisa, vunja vunja matumaini ya msimu mpya. Hii ni mbovu zaidi kuliko ya msimu uliopita. Tarudi hapa. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Dakika ngapi? 1:30 kwa wakati huu hapa. Tulipa bili. Usikose kuhakikisha kwamba unaishi na sisi kupitia YouTube account yetu ambayo tupo live, tunapatikana kwa jina la East Africa Radio.